More. I want to be a friend, a little bit more. A little bit, a little bit, a little bit more. I want to be a friend, a little bit more. I want to be a friend, a little bit more. I want to be a friend, a little bit more. A little bit, a little bit, a little bit more. I want to be a friend, a little bit more. I want to be a friend, a little bit more. I want to be a friend, a little bit more. A little bit, a little bit, a little bit more. I want to be a friend, a little bit more. I want to be a friend, a little bit more. I want to be a friend, a little bit more. A little bit, a little bit, a little bit more. Lo, ajabu inashangaza jamani, marafiki tusioweza waona, ni wajumbe kutoka juu kwa Baba, wanipenda na pia wananitunza. Malaika hufanya kituo kwetu, akizunguka kutuokoa. Iwe usiku iwe mchana, bado wanatulinda, watuongoza. Malaika hufanya kituo kwetu, akizunguka kutuokoa. Iwe usiku iwe mchana, bado wanatulinda.
Kwenye shule yetu tuna madarasa ya kusomea, tuna walimu mahiri wanaweza kufundisha ukaelewa. Tuna viwanja vya kuchezea, tunacheza, kuna muda umepangwa kucheza, tunacheza. Kuna mabweni makubwa, wote tunatosha, tunalala vizuri na kwa sababu hiyo tunafaulu vizuri. Asanteni.
Asante. Huyu ni head girl, ni PK. Haleluya. Anaitwa Deborah.
Shukuru Mungu kwa ajili ya Alpha Njozi ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kuandaa watu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kila term, kama sio robo term, tunabatiza watoto. Wanamjua Yesu na wanamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wao. Kwa hiyo tunamshukuru kwamba ni kituo ambacho kinakuza watoto kiroho na kimwili. Na nipende kuwatambulisha, ni timu ambayo tumekuja watoto na wafanyakazi 76, watoto wakiwa 72, wa kike 36 na wa kiume 36, na walimu wao tupo wanne. Tumeambatana, niombe wasimame walimu. Aliyemaliza kuongea ni Mwalimu Wilson, ni mwalimu anayeshughulikia habari za bustani pale shuleni na mambo mengine mengi, lakini anafundisha sayansi. Tuna mwalimu wetu hapa ambaye ni pia ni mzee wetu wa kanisa, ni Mwalimu Leonard Kishiwa. Yeye anafundisha masomo ya social studies, ambaye ni karibu na yeye tuna Mwalimu Joel anafundisha masomo ya hesabu pale shuleni. Mimi ni Mwalimu Sara, nafundisha pia masomo ya maadili na mambo mengine mengine. Wote sio kwamba nafundisha hayo tu, na mengine mengi kama mwalimu, kama mlezi, tunafanya mambo makubwa pale. Tunamshukuru Mungu kwa anatupatia uwezo. Na hawa waliokuja ni darasa la 7 ambao wanaenda kuhitimu hivi karibuni, na mwalimu wao wa darasa wako wawili, ni Mwalimu Leonard Kishiwa, ndio yuko nao karibu, mkiona muda wote wako pamoja.
Wakiona mambo yanaenda vizuri. Na mwalimu wa kike pia kufanikiwa kuja naye anawalea. Lakini kwa ujumla ni darasa zuri linalompenda Yesu, linalofanya vizuri na tunategemea watafanya vizuri zaidi. Sasa shule ikaona ni vizuri pia wapatie nafasi ya kutoka kuona ulimwengu mwingine unafanyaje, wa Mpanda na sehemu nyingine, na sasa tunaenda kuona uumbaji, wakiangalia yale mambo waliojifunza kwa uhalisia na kwa ukaribu, hata kugusa na kuona. Nipende kualika kwa mara nyingine tena, tuna watoto kutoka Mpanda, tunao wengi tu, tunao wengi. Naomba mkae walimu, tunao wengi, japo sio wengi sana, lakini wapo, si chini ya watoto 10 kama sikosei, wanaotokea Mpanda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo leteni watoto jamani. Kwa wale wadogo msiogope, nasema wanajifulia, ni kuna wale wadogo kuanzia darasa la pili kwenda chini, tuna mashine za kufulia kwa ajili ya hao wengine, lakini hawa hatupendi sana wafuliwe na mashine, tunataka wajifunze wenyewe. Kwa wale wadogo wana manti zao wanaowalea, wanakunywa maziwa, wanaandaliwa chakula lishe kwa ajili ya kukua, bado wanakuwa. Kwa hiyo msiogope kuwaleta watoto pale.
Alpha Adventist Primary School ni shule nzuri ya kujivunia. Shule inatoa elimu bora yenye viwango vya kimbingu na kimataifa. Shule yenye gharama nafuu na mazingira rafiki kwa kujifunza darasani. Alpha Adventist tunavuna elimu ya duniani na elimu ya mbinguni. Alpha Adventist shule nzuri fundishayo elimu bora, ni elimu yenye nyanja tatu inayokidhi vigezo vyote vya dunia na vya mbinguni, kiroho, kimwili na kijamii. Hongera kwa watumishi na viongozi wote wa Alpha Adventist Primary School, walimu shupavu waliobobea katika ufundishaji wa masomo yote. Tunawashukuru wazazi wetu kwa kutuleta mahali hapa. Kisima cha hekima na maarifa, hakuna mahali pazuri kama hapa. Alpha Adventist shule nzuri fundishayo elimu bora, ni elimu yenye nyanja tatu inayokidhi vigezo vyote vya dunia na vya mbinguni, kiroho, kimwili na kijamii. Alpha Adventist shule nzuri fundishayo elimu bora, ni elimu yenye nyanja tatu inayokidhi vigezo vyote vya dunia na vya mbinguni, kiroho, kimwili na kijamii. Kwa elimu bora na malezi bora, mtoto wako mlete Alpha Adventist Primary School. Wisdom is true.
Naitwa Madam Sarah David Manento, ni mwalimu katika shule ya Alpha Adventist Pre-Primary School, ni mwalimu msaidizi wa mkuu wa shule, na niko hapa na wanafunzi kwa ajili ya kujifunza. Tuko tour studies na watoto wa darasa la 7, na tumefanikiwa kuwepo hapa katika eneo hili la Mpanda kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, tukiwa tunaelekea kule Katavi National Park kwa ajili ya kujifunza zaidi habari za uumbaji na mambo mbalimbali kulingana na jinsi ambavyo tumewafundisha watoto wetu kwa Wakajue zaidi. Na shule yetu ni shule ambayo inafanya vizuri. Alpha Adventist Pre-Primary School, tukiangalia katika mitandao ni tunafanya vizuri sana. Mwaka jana tumekuwa na nafasi nzuri, wastani wa 282 kati ya 300 tumefanya vizuri katika shule zinazofanya vizuri. Kwa tunawakaribisha, tunatamani wengi waje wajifunze katika shule yetu, tuwalee kiroho, kimwili na kiakili.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Wilson Robert Yohana, ni mwalimu katika shule ya Alpha Adventist Primary School. Hii shule ipo katika mkoa wa Kigoma, karibu na eneo la Kazegunga. Tumekuja mkoa wa Katavi, tuko hapa eneo la Mpanda mjini. Lengo la safari hii ni kwa ajili ya matembezi kwa ajili ya masomo study tour kwa darasa la saba, ambao miongoni mwao ni hawa vijana walioko hapa nyuma yangu, na lengo tunaenda kujifunza tuone namna ya uumbaji wa Mungu na topic jinsi ya sayansi, topic ya sayansi inayohusiana na mambo ya namna mazingira yanavyotegemeana na viumbe hai na viumbe hai vinavyotegemeana vyenyewe kwa vyenyewe, inaitwa balance of nature. Lakini pia katika upande wa maarifa ya jamii. Kwa hiyo ni kwa ajili ya study tour. Lakini pamoja na hayo yote, napenda kuwakaribisha katika shule yetu ya Alpha Adventist. Kwa nini Alpha Adventist? Hii shule ni ya kipekee sana. Shule hii inaendeshwa kwa misingi ya kanisa la Adventista Sabato na inamilikiwa na kanisa la Waadventista Sabato. Na shule hii inafanya vizuri sana kitaaluma. Kila mwaka utaona matokeo yanaendelea kuongezeka, ufaulu kwa darasa la saba na darasa la nne. Kwa mfano, kwa mwaka jana darasa la saba waliohitimu walikuwa wanafunzi 57, lakini kati ya wanafunzi wote 57 walikuwa na ufaulu wa daraja A. Wastani wa shule ulikuwa ni max 282.8 ambao juu ya max 300. Kwa utaona ufaulu kwamba ni mkubwa. Kwa hiyo hii yote tunamshukuru Mungu kwa vile anatupigania, na sio bahati mbaya, ni kwa sababu tuna walimu ambao wamejitoa kwa ajili ya kufanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kuandaa vijana katika kizazi hiki kwa ajili ya utukufu wa Mungu na lakini pia kwa ajili ya kutumikia taifa la Tanzania. Na tunaandaa vijana wazuri kiroho, kiakili, hata pia kimwili na kijamii. Kwa hiyo karibu sana katika shule ya Alpha.
Asante. Unaelezeaje namna mnavyowaelekeza watoto kuhusiana na elimu inayohusiana na mambo ya akili mnemba?
Katika upande wa akili mnemba ni tunashukuru Mungu. Katika silabasi yetu ya Tanzania kuna topic ambayo wameanza nayo kabisa ya kwanza inaitwa coding, huku kwa darasa la tatu kwenye upande wa sayansi na teknolojia. Kwa mtaala wa sasa hivi inaitwa tu sayansi. Sasa hapo katika hiyo coding tumeunganisha kompyuta zetu na mtandao ambao tunatumia wifi. Kwa hiyo hii wifi watoto wataenda kujifunza stage by stage, wataendelea kudevelop na kuendelea kujifunza hii AI, na naamini siku zijazo tutaanza kuwa introduce walau kwa introduction to AI, na tayari wanajua baadhi ya application mfano ChatGPT na zingine zinazohusiana na AI kwa ajili ya matumizi walau kidogo kutafuta maswali kwa ajili ya kujifunza. Asante.
Asante sana.